Ni kwa nini nchi nyingi zinataka wanachama wa BRICS? Baadhi wanaamini kuwa kundi hilo la BRICS linaweza kutumia ushawishi wake wa kisiasa na nguvu ya kiuchumi kuhimiza mageuzi yanayohitajika katika taasisi kama vile Benki ya Dunia. Kundi la mataifa yanayoinukia kiuchumi duniani BRICS, yani Brazil, Urusi, India, China na Afrika Kusini, linakutana kwa mkutano kila mwaka ambao unaanza mjini Johannesburg tarehe 22 Agosti 2023. Huko Afrika Kusini, kutanuliwa kwa BRICS ni miongoni mwa ajenda kuu katika mkutano wa mwaka huu. Nchi 23 tayari zimetuma maombi rasmi ya kuwa wanachama wa kundi hilo, zikiwemo Saudi Arabia, Iran, Umoja wa Falme za Kiarabu, Argentina, Indonesia, Misri na Ethiopia. Mkutano wa kilele mwaka huu hasa umepata umaarufu kutokana na matarajio ya kwamba kundi hilo la BRICS linaweza kutanuka kwa kuongeza wanachama wapya, wakati Urusi na China zikijaribu kuongeza ushawishi wao wa kisiasa katikati ya ongezeko la mvutano kati yao na Marekani pamoja na washirika wake. Kundi la BRICS lilianzaje? Ilianza kwa kifupi kama BRIC, neno lililobuniwa mwaka 2001 na mchumi Jim O'Neill katika benki ya uwekezaji ya Marekani ya Goldman Sachs ili kuunganisha pamoja uchumi wa nchi nne kubwa na zinazokuwa kwa kasi zaidi wakati huo. O'Neill alisisitiza kuwa uchumi wa mataifa manne, Brazil, Urusi, India na China, kwa pamoja nchi hizo zina uwezo wa kuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi duniani katika muda wa muongo mmoja ujao. Wawekezaji na watunga sera kwenye mataifa hayo walikumbatia wazo la mchumi Jim O'Neill, wakiweka kando tofauti zao za kisiasa na kijamii. Nchi hizo zinazoendelea zilihisi kufungamanishwa na msukumo wa pamoja wa kurekebisha mifumo ya kisiasa na kifedha ya kimataifa inayoongozwa na Marekani. Lengo lao kuu ni kuwa na mifumo iliyo ya haki, uwiano na uwakilishi sawa. Viongozi wa BRICS walifanya mkutano wao wa kwanza wa kila mwaka mnamo mwaka 2009 mjini Yekaterinburg, Urusi. Mwaka mmoja baadaye walialika Afrika Kusini kujiunga na kundi hilo, na baada ya hapo neno S likaongezwa kwenye BRIC, na ndiyo maana hadi leo kundi hilo linafahamika kama BRICS. Umuhimu wake ni upi? Wanachama wa BRICS wanawakilisha zaidi ya asilimia 42 ya idadi jumla ya watu duniani na wanachangia karibu robo ya pato la taifa la kimataifa pamoja na asilimia 18 ya biashara duniani kote. Kundi hilo linachukuliwa kama mbadala wa taasisi za kiuchumi na kisiasa za mataifa ya magharibi kama vile G7 na Benki ya Dunia. Baadhi wanaamini kuwa kundi hilo la BRICS linaweza kutumia ushawishi wake wa kisiasa na nguvu ya kiuchumi kuhimiza mageuzi yanayohitajika katika taasisi kama vile Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF kwenda sambamba na hali halisi ya jinsi ulimwengu ulivyo kwa wakati huu. Je, BRICS imepata mafanikio gani hadi sasa? BRICS imejitahidi sana kufikia malengo yake ya kuwa mbadala wa mifumo ya jadi ya kifedha na kisiasa. Miongoni mwa mafanikio yake ni kuanzishwa kwa benki mpya ya maendeleo, ama kwa kifupi ni benki ya BRICS, ambayo ni benki ya maendeleo ya kimataifa yenye mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 50 ili kufadhili miundombinu na miradi inayohusiana na masuala ya tabia nchi katika nchi zinazoendelea. Benki hiyo inayojumuisha wanachama wa BRICS ikiwa ni pamoja na Bangladesh, Misri na Umoja wa Falme za Kiarabu kama wanahisa wake, hadi sasa imeidhinisha mikopo ya zaidi ya dola bilioni 30 tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 2015. Hata hivyo, kwa upande wa Benki ya Dunia, taasisi hiyo ya fedha ilitoa zaidi ya dola bilioni 100 mwaka 2022 pekee. BRICS pia imeunda mpango wa akiba ya dharura wa dola bilioni 100, akiba ambayo inaweza kutumiwa na nchi wanachama panapotokea msukosuko wa kifedha duniani. Vipi mpango wa sarafu ya pamoja? BRICS pia inashinikiza kuundwa kwa sarafu ya pamoja katika jitihada ya kupunguza utawala na utegemezi wa sarafu ya dola Marekani. Hata hivyo, sarafu ya BRICS haitarajiwi kuundwa hivi karibuni. Kutokana na hilo, kundi hilo limeelekeza nguvu zake katika kuimarisha matumizi ya fedha za ndani wakati wa kufanya miamala ya kibiashara kati ya wanachama. Mchumi Jim O'Neill katika chapisho lake la maoni mwaka 2021 alisema, na hapa namnukuu, "Kando na kuunda benki ya BRICS, ni vigumu kuona mafanikio mengine yaliyopatikana kando na mikutano yao ya kila mwaka. Mafanikio machache ya BRICS yanaweza kuelezewa na maslahi yanayotofautiana miongoni mwa wanachama wake, hasa China na India ambazo zinazozana juu ya mpaka wa McMahon na kushuhudia kudorora kwa uhusiano kati yao katika miaka ya hivi karibuni." Russia yasema kundi la BRICS linapaswa kuwa nguzo ya mfumo mpya wa utawala duniani. Waziri wa mambo ya nje wa Russia ametilia mkazo wajibu wa kulifanya kundi la BRICS kuwa nguzo madhubuti ya mfumo mpya wa utawala duniani. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Sputnik ambalo limemnukuu Sergei Lavrov akisema hayo na kuongeza kuwa tayari hivi sasa kuna mfumo wa kambi kadhaa duniani Na kwamba lengo la kundi la BRICS ni kushika nafasi ya mfumo wa kambi kadhaa uliopo leo, kwani halitaki kugeuka kuwa beberu mpya ulimwenguni. Waziri wa mambo ya nje wa Russia vilevile amesema suala la kutiwa nguvu benki ya kundi la BRICS inayojulikana kwa jina la Benki Mpya ya Maendeleo ni jambo la dharura, na amesema kinachofanyika kwenye benki hiyo ni kustawisha mifumo ya mabadilishano ya fedha na kuongeza nafasi ya sarafu za taifa kwenye benki hiyo. Amesema anatarajia kuona masuala haya mawili yanapewa kipaumbele katika kikao cha viongozi wa kundi la BRICS kilichopangwa kufanyika mjini Johannesburg, Afrika Kusini katika siku za tarehe 22 hadi 24 mwezi huu wa Agosti. Matamshi hayo ya waziri wa mambo ya nje wa Russia yamekuja baada ya Rais Cyril Ramaphosa Afrika Kusini kutangaza kuwa zaidi ya nchi 20 zimetuma maombi rasmi ya kutaka kujiunga na BRICS, ambao muungano wa mataifa yanayoinukia kiuchumi unaojumuisha nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini. Akihutubia taifa siku ya Jumapili usiku kwa njia ya TV, Ramaphosa alisema BRICS iliyotanuliwa itawakilisha kundi tofauti la mataifa yenye mifumo tofauti ya kisiasa ambayo ina mtazamo wa pamoja wa kuwa na utulivu wa kimataifa. Kumbuka, Afrika Kusini ndiye mwenyeji wa mkutano huo wa 15 wa wakuu wa nchi za BRICS mjini Johannesburg, ambao utahudhuriwa na Rais Luiz Inacio Lula da Silva Brazil, Rais Xi Jinping wa China na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi. Rais Putin wa Russia atawakilishwa na Waziri wa Mambo ya Nje Sergei Lavrov. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.